Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa Songoro, Mtendaji mkuu wa timu Bwana Madinyika, tuko na viongozi mbalimbali wa timu. Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia kutufikisha hapa tuko wazima afya tele. Lakini pia nichukue fursa hii tena kuwakaribisha sana ndugu wanahabari katika taarifa yetu hii, mkutano wetu huu mfupi kuhusiana namna gani sasa tunaenda kuanza tena raundi ya pili ya msimu wetu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kama wote ambavyo tunajua, timu yetu ya Kinondoni Municipal Council Football Club ni timu ambayo inamilikiwa na Manispaa ya Kinondoni, na ambapo kwa msimu uliopita nikiri kwamba hatukufanya vizuri kutokana na sababu za hapa na pale, lakini sasa sisi kama uongozi wa Manispaa Kinondoni tukaona sasa ni vyema kuangalia namna gani tutaboresha zaidi. Awali ya yote nimshukuru sana aliyekuwa kocha wa timu hii Bwana Marcio Maximo kwa namna ambavyo tumeshirikiana kipindi ambacho yupo mpaka hapa tulipofika. Amefanya kazi yake, tunamshukuru. Lakini sasa tukaona kwamba kutokana na hali ilivyo sasa tuende tukabadilishe tena upepo, kwa maana kwamba tumchukue mtu mwingine ambaye kuiongoza timu yetu ya KMC FC, ambapo leo sasa tunaenda sasa, mstahiki meya anaenda sasa kumkabidhi tena timu Bwana Abdallah Mohamed Juma. Kama mnavyojua, tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwa chama chetu cha KMC FC, lakini pia tumefanya maboresho mbalimbali. Sasa maboresho hayo pia ni vyema yaendane na kasi ya timu yetu katika msimu wa Ligi Kuu ya Tanzania. Sasa na mimi nisiwe mwongeaji mkubwa kwa sababu maiki hii sio fani yangu. Sasa nitumie fursa hii nimkaribishe sasa mstahiki meya wa Manispaa Kinondoni kwa ajili ya kuongea maneno mawili machache, na baadaye sasa tuende katika hatua ya kusaini mkataba na kocha wetu huyu mpya wa KMC FC, ambaye na yeye pia tunamchukua fursa hii pia kumkaribisha sana Kinondoni Municipal Council Football Club. Mheshimiwa Mstahiki Meya, karibu sana kuongea na hadhara hii. Asante.
Asubuhi. Kwa mara nyingine tena niwakaribishe hapa Manispaa ya Kinondoni katika tukio ambalo tumewaita kuwatangazia marekebisho ambayo tunakwenda kuyafanya katika benchi la ufundi la timu yetu ya KMC FC. Miezi takriban 6 ama 7 iliyopita nilikutana na ninyi hapa na tukatangaza kumpata kocha mpya kutoka Brazil, ndugu yetu Marcio Maximo. Tulimkabidhi timu na tukamtaka ainoe katika ligi kuu iliyoanza. Tumekuwa naye kama ambavyo mkurugenzi amesema kwa takriban miezi kadhaa. Ameingiza timu katika mechi, tumecheza mechi 9. Nadhani ninyi ni mashuhuda. Yale malengo, ile mipango na mikakati ya halmashauri yetu ya kuwa na matokeo makubwa kwa timu yetu ya KMC haikuweza kutimia. Haikuweza kutimia muda mrefu. Sisi tunahitaji matokeo ya haraka. Yeye alihitaji muda mrefu sana wa kukaa na timu, kuwazoea wachezaji na wao waweze kumzoea. Tumeshinda mechi moja, tukadraw moja, na mpaka sasa nafasi ya timu yetu kwenye msimamo wa ligi sisi ndio tunashika mkia. Sasa tukasema tusiendelee kuchelewa. Walipa kodi wa Kinondoni hawatatuelewa, lakini hata na serikali, KMC ni timu ya serikali, serikali nayo haitatuelewa. Tunawekeza fedha nyingi kwenye timu, tumejenga kiwanja kizuri pale Mwenge na sasa tumeweka taa. Yale yote tumeyawekeza ni kwa sababu pia tuna timu yetu na tungependa timu yetu iwe kwenye nafasi nzuri, na tulitarajia kwenye ligi hii timu yetu itoe ushindani. Sasa tukasema kuchelewa Ni bora uchelewe lakini ufike. Lazima tufanye mabadiliko. Na mkataba tuliokuwa tumeingia na Maximo ulikuwa unaturuhusu kufanya mabadiliko pale ambapo tutashuhudia tumepoteza mechi 5 mfululizo. Hiyo nafasi ipo. Kwa hiyo ndio maana tulipoona tumepoteza michezo mingi katika 9, mmeshinda, mmepata ahueni ya michezo miwili, tukasema sasa tukae na mwenzetu mezani. Tumekaa naye na kwa roho moja kabisa ameridhia kuondoka, kuiachia timu ili tuendelee na mtu mwingine. Kwa hiyo kama ulivyo utaratibu, tulitangaza kwamba tunataka mwalimu. Wamejitokeza watu wengi ambao wana uwezo, na kwa kweli sasa tumeona local ligi yetu inahitaji pia na makocha wa loko, makocha wa ndani. Katika kupitia tumekutana na ndugu yetu Abdalla Mohamed Juma, jina maarufu Bahalesi. Ndugu Bahalesi ni miongoni mwa makocha ambao wamepitia maeneo mengi. Ninyi kama wana michezo ama waandishi wa michezo mnajua. Amefundisha Mashujaa ya Kigoma, ameitengenezea msingi, hata sasa Mashujaa iko nafasi nzuri. Amefundisha Prison ya Mbeya, amefundisha Kagera Sugar, amefundisha Ndanda, amefundisha hata JKT, lakini Mlandege kule Zanzibar, na hata sasa yuko amekuwa kocha wa timu ya Zimamoto. Timu ya Zimamoto kule Zanzibar ndio inayoongoza ligi. Kwa hiyo tutakubaliana kimsingi ndugu Bahalesi ni kocha mzuri. Kwa hiyo tumemuomba kwa heshima na taadhima na kwa upendo mkubwa sana aungane na timu ya KMC FC, aje awafundishe vijana wetu ili tuweze kushiriki ligi hii. Sio kushiriki, yani twende tukashindane, tuondoke kwenye nafasi tuliopo tuweze kwenda kwenye nafasi ya juu. Na sisi tumeona nafasi bado ipo. Bado tuna salio la mechi 6 kwenye mzunguko wa kwanza. Tuna hakika akikaa vizuri na vijana wetu, mashindano ya AFCON yakimalizika, nadhani ligi nayo itakuwa inaendelea. Kwa kipindi hiki anaweza akawaweka vijana wetu vizuri, mechi ambazo ziko karibu na sisi vijana wetu wanaweza wakawa na mabadiliko. Kwa hiyo ndugu Abdalla Mohamed Juma maarufu Bahalesi, karibu sana KMC FC. Tumekuwa na mazungumzo mimi, wewe pamoja na mkurugenzi, lakini na uongozi wa timu, na kwa moyo mmoja umeridhika kufanya kazi na sisi. Sisi tunakukaribisha, tutakupa ushirikiano. Nenda kakae na wachezaji wetu, rudisha nidhamu iliyopotea, rudisha matumaini yaliyopotea, amsha ari, na tunakwenda kwenye dirisha dogo, tutakushirikisha kikamilifu kupata wachezaji ambao kwa kweli watakuwa na ari ya kuchezea KMC na sio kuja kushiriki tu. Sisi tunataka wachezaji ambao watakuwa na ari ili mwamko wa soka kwa wakazi wa Kinondoni, lakini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uendelee kuwa mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sabia hela
Ah, okay. 25.
Sawa. Kama mnabadilisha hapa. Si mnatupata wote na mkurugenzi eh? Asante sana.
Asante.
Okay. Wote tumkabidhi. Asante. Asante sana. Nyingine hiyo ya mazoezi basi hiyo takukabidhi.
Basi na inatosha.
Haya, sasa karibu.
Asante.
Sasa ni muda.